Kule Nairobi ili tuhakikishe tufanye ukweli. Mambo ya uongo lazima iishe hapa Kenya. Ni sawa? Wakati wa kuomba kura alitudanganya sana, akasema mama mboga watasaidiwa. Wamesaidika? Mama mboga wamesaidika? Akasema boda boda watasaidika. Boda boda wamesaidika? Akasema watu wa jua kali watasaidika. Wamesaidika? Wakasema wale wanyonge, wale wa chini, mayatima watasaidika. Wamesaidika? Yametoka na uongo. Nataka niseme hivi, nataka msikize. Kwanza kabisa nashukuru majenzi, nashukuru majenzi kwa sababu wametusaidia. Wakenya wote wameshikana kama kitu kimoja. Hatuna ukabila, hatuna dini, hatuna umri, tumekuwa kitu kimoja. Si muliona Eldoret vile ilikuwa? Muliona Eldoret? Ni wangapi waliona Eldoret ililipuka kabisa? Wacha niwaulize, mambo ya Zakayo yaendelee kukaa Ikulu ama atoke? Aendelee kukaa Ikulu ama atoke? Wangapi wanasema atoke? Wangapi wanasema atoke? Nataka niseme hivi. Sasa tumeona ameanza kazi ya kufanya kazi kanisani. Nataka niambie maaskofu, unisikize kidogo. Wanataka kutumia makanisa, wanataka kushika maaskofu, mapasta, mareverend. Nyinyi mkirudi kanisa muambie makanisa hivi. Hata Biblia inasema in the book of Isaiah 10:1-2 inasema hivi, msitunge sheria ya kunyanyasa wananchi. Ni sawa? Mayatima na wale widows na fatherless na kila mmoja ule wa chini. Zakayo alitudanganya sana, akasema ati akiunda serikali ataanzia chini akienda juu. Saizi gharama ya maisha iko chini ama iko juu? Iko chini ama iko juu? Na Zakayo alisema ataleta nini chini? Mambo ya ushuru imezidi. Mambo ya ushuru imefanya nini? Wacha niulize, wacha niseme hivi. Zakayo ashuke. Zakayo ashuke. Comrade power! Comrade power! Hebu weke vizuri Comrade power! Sema kwa sauti mpaka isikike kule Kisumu. Harambee! Semeni power! Aondoke! Wangapi wanasema Zakayo atoke, ashuke, ashuke, ashuke? Asante sana. Watu wa Bondo chamgei. Unaelewa hivi? Nyasaye ber. Uko sawa? Hebu mnisalamie kwa hewa nione vizuri vizuri vizuri. Asante sana. Mimi nimekuja leo na Mheshimiwa Babu Owino Jumbeni. Tumekuja tukasimama kule Ugunja, tukasema lazima tufike hapa Bondo. Ni sawa? Watu wa Rift Valley wanawasalamia, mnawasalamia. Ukiona juzi vikaranga kule Eldoret vizuri kabisa. Uliangalia? Si iliwaka moto kule? Wangapi waliona moto iliwaka kule Eldoret kabisa? Wacha niwaambie mambo matatu. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa sababu tumeshikana kama kitu kimoja kuhakikisha Zakayo anashuka chini. Hiyo sawa? Hiyo ni sawa? Na unajua ubaya wa Wakenya wengi hawakunisikiza. Mimi niliwaambia yule ni mtoto wetu na tunamuelewa. Uongo ni mingi sana kwa huyu. Si alikuja akasema, msikize, alikuja akasema ati watu ati tutaanza bottom up.
Alafu nirudi kwa Kijaluo kidogo. Donge kamano. Donge Kiswahili tuingo yawa. Donge winjo gino maler. Ili watu wa media washike waende waweke kwa news leo. Nataka niongeleshe hii serikali mtukutu. Saizi hatuna mtukufu rais. Saizi tuko na mtukutu rais. Na saizi hatuna rais. Saizi tuko na rais. Tunaelewana vizuri? Ruto akisema bottom up mnasema lies. Ruto akisema mama mboga, Ruto akisema mzee wa bodaboda, Ruto akisema bottom up, Ruto akisema ati elimu itakuwa sawa, Ruto akisema ati atasaidia Wakenya. Kwa hivyo Ruto mwenyewe ni rais, ni kweli? Sasa mimi nataka niwaongeleshe polepole. Mimi najua shida ambayo mnapitia hapa chini. Mimi nililelewa mama akiuza chang'aa. Kwa hivyo ukiniambia ya kwamba unasikia njaa, najua kulala njaa ni nini. Mimi ukiniambia mtoto hajaenda shule, najua kufukuzwa shule na kukosa karo ya shule ni nini. Mimi ukiniambia umelala sel mpaka kwa jela, najua kulala jela ni nini. Na mimi nataka niwaambie watu wa Bondo, hii raundi hii lazima tujipiganie, lazima tupiganie haki yetu, lazima tuwe huru kutoka kwa Zakayo. Ruto mwenyewe alituibia kura, tukamwacha. Akatuguza miguu, tukamwacha. Akakuja kwa magoti, tukamwacha. Akaenda kwa mapaja, akaruka hapa. Akakuja kwa kichwa, akakuja kwa kichwa, akakuja kwa bega, akakuja kwa tumbo. Sasa ametushika sehemu ya nyeti, ametushika sehemu ya nyeti. Tumfanyilie nini? Tumfanyie nini? Lazima Zakayo ashu. Hii Kenya watu wana shida. Mama anaamka asubuhi mapema, anauza mboga, anauza omena hapa kwa soko. Baba anaamka asubuhi mapema, anaenda kwa mjengo, anaenda kulimia mtu shamba. Kijana anaamka mapema, anaenda kwa bodaboda ili apate kitu apeleke mtoto shule, ili apate kitu aweze kulipa kodi ya nyumba, ili apate kitu aweze kupeleka chakula nyumbani. Alafu hata saa zingine huyo kijana, huyo mama, huyo mbaba atoki hata na shilingi 50 kwa siku. Mtu wa jua kali anakaa hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, huku akilipa ushuru, alafu hapati chochote ya kurudisha nyumbani. Kisha Zakayo mmoja anasema ya kwamba nyinyi kama binadamu hamfai.